Amekuwa mateka wa Yesu. Ndio maana hata sisi tulipotumwa, maanake tumetumwa kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa, ila mimi ni mtumwa wa Kristo kama Paulo anavyosema, ni watumwa wa Kristo tusiokuwa na faida kwa watu, lakini tunamletea Mungu faida. Yesu anasema anayetaka kuwa mkubwa ni lazima awe mdogo, awe mtumishi kwa ajili ya faida ya wale wengine ambao wanafungwa. Nini ambacho kimekufunga kwenye maisha yako? Je, ndoa yako ina shida? Mke wako ana shida? Familia yako ina shida? Mbona zamani mlianza vizuri, leo hii mko katika mazingira hayo? Ni nini kilichokuteka? Ni nini? Uko wapi ule upendo wa kwanza kwa familia yako? Uko wapi ule upendo wa Kristo kwa ndugu zako? Natamani niombe na watu ambao wamefungwa mateka katika biashara zao, zimekuwa mateka, hawaoni mpenyo. Kuna watu mnafanya biashara hamuoni faida, hamuoni. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Nataka niombe kwa maombi ya mwezi mzima, nikupatanishe na baraka za mwezi mzima mwanangu. Kama tulivyotembea mwezi wa 9, mwanamke alipojifungua, anapojifungua mwezi wa 9 anafurahia mtoto. Sasa matunzo yanaanza juu ya kile kitu ambacho umejifungua au umezalisha au umezaa. Natamani niombe kwamba mwezi huu wa 10 ukawe na baraka juu yako mpaka ushangae. Chochote kilichofunga kitaachia. Are you ready for prayer? Natamani niombe kwa ajili yako. Amen.